Nataka nizungumze juu ya ufunguo. Sema ufunguo.
Ufunguo.
Andika title yetu, ufunguo. Kitu kikiibiwa si kinaenda kufungiwa mahali.
Ndiyo.
Ili ukipate si lazima uwe na ufunguo wa kufungua pale kilipo. Sasa ndicho kitu ambacho wiki hii nataka tukifanye. Issue ya funguo imezungumzwa kwenye Biblia sana, na sasa ndio naielewa. Na wenzetu wafika mahali wameweka password, yani password ambazo huwezi kuzijua, umefungiwa password zimefichwa. Lakini sasa Yesu alizungumza agenda hii ili tuweze kuweza kujifungua tutakapokuwa tumewekwa.
Amen.
Amen. Mwambie mwenzako hii ni wiki ya kupokea funguo.
Hii ni wiki ya kupokea funguo.
Neno hili tunakutana nao katika Mathayo 16 mstari wa 16. Na hapa ni Yesu mwenyewe gemi anazungumza. Alijua kabisa kwamba wanapoibiwa, wanapochukuliwa hazina zao, maisha yao, wanaenda kufungiwa mahali. Sasa akaja na mfumo wa kwamba basi mkija msipayuke tu, ninawapa funguo za kufungua muingie mahali mlipofungiwa au mtoke mahali mnapotakiwa kutoka. 16:19 Yesu anasemaje?
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nami nitakupa wewe zile funguo za ufalme wa mbinguni.
na lolote utakalolifunga duniani
Lolote utakalolifunga duniani.
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Nakupa wewe funguo. Nilikuwa wakati napata mafunuo haya jana usiku, nilikuwa naomba hapa, nikasema nini, ningekuwa nimepata muda baraka ningeteza lifunguo likubwa nikubidi nalishika namna hii. Lakini wiki ijayo nitakuwa nalo.
Amen.
Nikifanya hivi nyota inakuja.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yaani nilikuwa nawaza kwa nini ishu funguo kwenye Biblia? Kwa nini Yesu anazungumza juu ya ufunguo? Kumbe kuna kufuli zitakazofungia maisha yetu, au kuna vyumba ambao tutafungiwa sisi tusiingie. Ndio maana akasema nikiwacha hivi hapana, nataka niwape funguo, zile funguo zetu za mbinguni, nataka na nyie mzipate, maana mtafichwa, mtafungiwa.
Amen.
Isaya 42 mstari wa 22.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Lakini watu hawa sasa, mimi najiuliza, unajua ile andiko ukilisoma unawaza misukule tu, lakini watu hawa ni watu waliofanywa nini?
Walioibiwa na kutekwa.
Ibiwa na kutekwa,
Wote wamenaswa katika mashimo.
Watu wamenaswa kwenye mashimo,
Wamefichwa katika magereza.
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoae, kuwa mateka.
Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Asante. Nenda Isaya 22:22. Isaya 22:22.
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi
nitauweka begani mwake.
nitauweka begani mwake. Huyo anazungumza habari za Kristo atakayekuja miaka 700 na kitu inayokuja. Anamuona Daudi ana ufunguo wa ajabu. Sasa anazungumza Nabii Isaya, anasema atakapokuja Yesu, ufunguo wa nyumba hii ya Daudi atapewa begani mwake Yesu. Huu ufunguo hautakuwa kwa mwingine, anasema nitauweka begani mwake. Ufunguo wa nani?
Wa nyumba ya Daudi.
Ukisoma Mathayo sura ya kwanza, Yesu akamzaa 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 Daudi, Daudi ukoo Yesu ukafanya nini? Ukatokea. Lakini ukisoma andiko, yeye ni simba wa kabila la nani?
La Yuda.
La Yuda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukoo wa nani? Wa Daudi. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi utachukuliwa tilwai, utaweka begani mwa Yesu. Endelea.
Yeye atafungua wala hapana atakayefunga.
Huyo Yesu huyo, wakati wake ukifika, atafungua mambo, hapana atakayefunga. Hapana atakayefunga. Atafungua. Wakati Ukifika anasema ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka mabegani mwake. Yeye Yesu wakati huo ukifika atafungua, atafungua. Na ndio maana sitamka kina Dorcas wamefunguliwa, wamefunguliwa, wamefunguliwa.
Amen. Amen. Amen.
Sisikii amen, sisikii amen.
Amen.
Unajua haya majitu yako hapa, kwa ukisema amen unayakera. Hem, sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Najua wamekaa mahali, wamekaa kwa kachumba, nao wana watch, wanaangalia, wanitegee nakosea wapi. Sema amen.
Amen.
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi, kwa nini hakusema na neno la Daudi? Ishu ya funguo, kumbe kuna mahali Tilwai wiki hii tunatakiwa tupafungue watu washangae.
Amen.
Na ufunguo wa nyumba ya Daudi ataweka begani mwake,
Mwake. Yeye atafungua wala hapana atakayefunga.
Yeye atafungua. Wiki hii yeye atafungua wala hapana atakayefunga.
Naye atafunga wala hapana atakayefungua.
Naye atafunga. Wewe unamwambia okay, eti unaweza ukapambana na Opola. Jana alimtandika akasema Igwe, ni kama unamuita Igwe mbele ya Yesu. Igwe. Amesema Igwe huwezi.
Igwe huwezi.
Igwe, ni kama unamuita Igwe. Igwe. Nikamkumbusha kastori kamoja, huwa nikiwa kijana ndio naitwa na Mungu nitumike. Siku moja nilieleza nilianza kuhubiri lini. Watu wananiona kijana, ila mimi nimeanza kuhubiri siku nyingi. Nimehubiri Victoria akacheka. Tunaombea naye watu pale ofisini, alijua labda huyu ni mtu wa kawaida. Nikamwambia my first crusade ilikuwa mwaka 96, hajazaliwa. Mwaka 96 Mordekai hajazaliwa. My first crusade, na nakumbuka injili ndio ihubiri. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu aliinuliwa. That was my first message.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa utaniambiaje mimi? Miaka hii karibu 30 namsema huyu mwanaume, alafu uniambie tu unamtaja Igwe. Igwe. Nikamkumbusha kastori kamoja kwenye Biblia. Ulishasikia mtu Mungu anaitwa Dagon. Sawa? Jamaa walijifanya wajanja game ni wakaiba sanduku la Mungu. Wakaiba wakatoroka nalo, wakalipeleka kwa Mungu wao anaitwa Dagoni, alafu wakaliingiza kule kwa Dagoni Mungu wao. Wakiamka asubuhi, Dagoni amefanyaje? Amevunjika vipande vitatu. Sasa unamuita Igwe mbele ya Yesu. Ha! Shame on them. Igwe. Nikamwambia Opola nyamaza. Igwe haitiki hapa. Ita uone kama ataitika. Igwe haitiki hapa. Nikampa mfano kingine, nikamwambia wewe, mwanaume mmoja anaitwa Elia Mtishbi, the Tishbite. Akasema tuangalie Mungu atakayejibu kwa moto, atakayeitikwa itwa ajibu. Wale watu wenyewe wahubiri ambao wako shallow, wanahubiri vitu ambao hawavijui. Wanasema yule Mungu wao hawezi kuitika. Alikuwa anaweza kuitika. Wewe huwezi kumwambia mwanaume mwenzako kwamba atajibu kwa moto, leta ajibu kwa moto. Kama walikuwa wameshamzoea Mungu wao, alikuwa anajibugu, anashusha vimoto. Kwani waganga wale wa Misri wale walitoa nyoka? Si walitoa nyoka? Kwa hiyo walijua yule Mungu wao naye atateketeza, maana huwa anateketeza. Lakini issue ateketeze mbele ya nani? Hapo ndio mziki ulipo. Kwamba sawa anajibugi, anashukaga, anateketeza, lakini mbele ya nani? Elia akamwambia sawa, najua anawajibugi, najua anashukaga, najua anateketezaga, najua anakuaga moto, najua, lakini safari hii mwenye nguvu ndiye atakayeshuka.
Amen.
Wakaweka madhabahu, wakaanza kuita. Mbona juzi tuliita alishuka? Mbona mwaka jana alishuka? Mbona leo haji?
Angekuwa anaweza kusema, angewaambia nashuka mzee akiwa hayupo, akiwepo siji. Sasa unamuita Igwe mbele ya Yesu. Igwe. Yaani niko hapo namuita Yesu, na wewe Pola uko hapo unamuita Igwe. Mimi naita Yesu, unaita Igwe, ni upumbavu. Mwe na akili wakati mwingine. Kwa sababu huyu Igwe huyu nilikuwa namtathmini. Igwe. Unajua huyu Igwe huyu nilikuwa namtathmini sana. Huyu Igwe huyu chanzo chake ni Mungu. Mungu aliamua mwache Igwe ampe Yesu mamlaka.
Amen.
Anazungumza katika Ufunuo sura ya kwanza, alimpa nani jina tukufu kama hilo? Ye malaika? Hapana. Lakini yeye Yesu alifanyika bora kupita malaika na wanadamu.
Amen.
Sasa Igwe ni mpande wa malaika, malaika. Leo unamuita, mimi namuita Yesu. Hayaita Igwe Opola uone. Kanyaga chini, sema katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Hawa mimi nitawanyamazisha asubuhi, mchana nakula chakula.
Amen.
Kanyaga chini, sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo walifika wakiniandikia ma message hivi, unajua utanijua mimi ni nani? Nimeacha kuoa kwa raha zako. Sijazaa kwa raha zako. Kwanza wewe unamkufuru Mungu. Mungu alisema tuoe, wewe huoi kwa nini? Sio ni mpinzani wa Mungu moja kwa moja. Anasema zaeni mkajaze nchi, wewe huzai. Baba yako ni Ibilisi. Tunaoa, tunazaa, tunafanya mapenzi ya Bwana.
Amen.
Na Mungu anakuwa rafiki na sisi.
Amen.
Ni vizuri uwe na hoja. Nataka niwape hoja kidogo leo. Ni vizuri uwe na hoja. Unajua walijua wakiongeaongea tu mimi ni maskini nimefilisika, wanaweza wakaongeaongea wakanitisha. Wana mashine zao nataka nizizime wiki hii. Mashine namba moja nitakayoizima, wana mashine ambayo imekatwa karatasi nyingi ziko kule kwenye mtungi wa kioo. Hiyo mashine button ni roho za watoto wachanga. Injini yake ikiwashwa hivi gaming, jina lako likuwa limewekwa kule ndani, unachanganyikiwa, akili yako haina matunda, unakuwa kama zezeta, unavuta bangi, mambo hayaendi, alafu wananyofoa akili yako wanaitumia. Hiyo mimi nitaizima wiki hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sema tutaizima wiki hii.
Amen. Tutaizima wiki hii.
Rudia tena, tutaizima wiki hii.
Tutaizima wiki hii.
Wana mashine nyingine yenye maumbile ya kiume kwa ajili ya kuharibu wasichana wa Kitanzania na wao kupata utajiri. Ile nayo tutaizima wiki hii. Sema tutaizima wiki hii.
Tutaizima wiki hii.
Sema kwa jina la Yesu tutaizima wiki hii.
Kwa jina la Yesu tutaizima wiki hii.
Tutaizima wiki hii. Tutazima hizo mashine. Alafu wana kakisima hapo Moshi. Kakisima kadamu, ambako wakikutumbukiza huko unakaa masaa 6. Ukitoka huko umehamishwa kwenda kwa mtu mwingine, wewe unabaki bila matunda yoyote. Sema Moshi tunakuja katika jina la Yesu.
Moshi tutakuja katika jina la Yesu.
Ufunguo wa nyumba ya Daudi utakuwa begani mwake. Naye atafunga au kufungua, wala hapana atakayefanya nini?
Wala hapana atakayefunga.
Atakayefunga. Mathayo 18:18.
Amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani
Yeyote, huyu ni Yesu huyu. Yoyote mtakaofunga duniani
yatakuwa yamefungwa mbinguni,
yatakuwa yamefungwa mbinguni.
na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani,
Jamani, wawili wenu, niko mwenyewe hapa.
hapana,
Wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Mbinguni.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7.
Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi.
Andika. Aliye wa kweli, aliye na ufunguo. Wangapi mnautaka ufunguo wa Daudi wiki hii?
Amen.
Aliye na ufunguo wa Daudi.
Daudi. Yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye.
Yeye mwenye kufungua wala hapana. Sasa hapa ndipo nimejaribu kufikiri tangu jana. Yesu, ulikuwa unamaanisha nini? Kumbe tunaweza tukafungiwa mahali, eh? Kumbe maisha yetu yanaweza kufungwa mahali. Unaweza ukafanya kazi Januari mpaka Disemba, hakuna unachokiona. Kumbe kuna watu wanaokufungwa mahali, wanafunga. Ukaona na vyumba vya siri vya mbali. Mordekai akasema nilipelekwa mahali, nikaona nimefungiwa mahali, afu nikaonjeshwa mpaka fungwa. Sasa kumbuka neno langu la miaka labda 8 iliyopita, kufika pasipo fikika. Isaya 51 mstari wa 12.
Mimi, naam mimi, ndimi niwafarijie. Wewe u nani hata ukamwogopa mtu atakayekufa na mwanadamu atakayefanywa kuwa kama majani?
Mwambie wewe unamwogopa Opola atakayekufa wewe?
Wewe unamwogopa Opola atakayekufa wewe?
Ana miaka 97. 90 na ngapi?
7.
Na 7. Unamwogopa Opola atakayekufa? Endelea.
Ukamsahau Bwana muumba wako, yeye aliyezitandaza mbingu na kuiweka misingi ya dunia. Nawe unaogopa daima mchana kutwa kwa sababu ya ghadhabu yake yeye aoneaye, hapo afanyapo tayari kuharibu, nayo i wapi ghadhabu yake aoneaye? Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka.
Asante sana. Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa bila kumwogopa yule mwanadamu atakayekufa.
haraka, Amen.
Sitafa moyo, asilimia zako zitarejea.
Ninajua wewe uliniita mwaminifu,
Oh. Ah, kazi
kazi uliyoanza maishani mwangu
na kuamini,
na kuamini utaimaliza.
Weka mkono kifuani, sema Yesu,
Yesu,
100%
100%
za kazi yako pale msalabani,
za kazi yako pale msalabani,
uliposema imekwisha,
uliposema imekwisha,
ulikamilisha uhuru wangu,
ulikamilisha uhuru wangu
na ushindi wa maisha yangu, Na ukamwambia yule mwovu adui,
na ushindi wa maisha yangu. Na ukamwambia yule mwovu adui, sasa hudaiwi kitu juu ya maisha yangu.
sasa hudaiwi kitu, juu ya maisha yangu, Wiki hii ya Pentekoste,
Wiki hii ya Pentekoste, maisha yangu ninayahitaji, maisha yangu ninayahitaji, baraka zangu na uzima wangu
maisha yangu, ninayahitaji, maisha yangu, ninayahitaji, baraka zangu, na uzima wangu, ninauhitaji. Nataka kila mtu ujitafute, ni wapi ulipowekwa wewe? Wewe uko wapi? Umefungiwa kwenye nini? Huwa unautaga ndoto gani? Unafanyaga nini? Maisha yako ndivyo yalivyo? Wengine niliona wanawake wanene wakiwa uchi, wamefungiwa mahali kwa ajili ya maagano ya waovu. Najua mwili wako uko hapa, najua uko ndani ya ndoa yako, lakini ndoa yako ya nafsi imeenda wapi? Najua unafanya biashara, uko wapi? Weka agano na Mungu. Funguo anazo yeye, anazo funguo. Umefichwa kwenye nini? Umetumbukizwa kwenye nini? Shimo lenye urefu gani? Uko wapi? Uko wapi? Nauliza kwa jina la Yesu, uko wapi wewe? Wewe uko wapi? Mbona sio wewe uliyeumbwa na Baba yako wa mbinguni? Mbona hiyo ndoa sio yako? Mbona watoto sio wako? Wewe uko wapi? Uko wapi? Yesu anakuita. Kuna watu nawaona mikono yao inaanza kutokeza, inatafuta msaada. Mkono wa Bwana umenyoshwa na funguo za Bwana ziko mikononi mwake. Anakwenda kufungua huo mlango Ili utoke popote ulipo, asilimia za maisha yako zote kwenye chupa yoyote uliyowekwa. Naona watu kwenye chupa, hiyo chupa itapasuka katika jina la Yesu. Kwenye jeneza, shimo, boksi ulilowekwa, Yesu anaita, uko wapi? Anaita njoo. Yesu Kristo anaita wale wote mliogawanywa. Naona kuna watu wamegawanywa, watu mirija inayoendea watu wengine. Katika jina la Yesu ninatamka, uko wapi? Uko wapi? Piga kelele, uliza, uko wapi? Uko wapi? Okay, uko wapi Mordekai? Uko wapi? Bwana anakuhitaji. Uko wapi? Katika jina la Yesu. Uko kwenye gereza gani? Umefungwa wapi? Uko kwenye shimo gani? Bwana akasema, mtoeni Yeremia shimoni kabla hajafa. Uko kwenye shimo gani? Wamekuficha wapi? Kwa sadaka gani? Kwa maneno gani? Kwa kafara gani? Naona, naona, naona tikisiko la Bwana, miamba ikipasuka, naona nyota za watu zikirejea. Wajiulize, uko wapi? Kila aliyefungwa, kila mlango uliofungwa, kila chupa iliyowekewa mazindiko, kila maumbile ya kike yaliyofanywa agano, anza kujiita, litie jina. Kuna watu wanaangalia angalia pembeni. Shughulika na maisha yako. Una asilimia hazipo, una asilimia hazipo. Anza kuliita jina lako, anza kujiita. Bwana anazo funguo, ufunguo uko hapa. Anza kujiita. Na waona malaika, naona malaika, naona malaika, na waona malaika. Nasema nawaona malaika, naona malaika wenye funguo, ufunguo wa nyumba ya Daudi. Asema umewekwa, naye atafungua, hawana atakayefunga. Naona malaika wa Bwana, naiona nguvu ya Yesu, naona mkono wa Bwana, naona mamlaka ya Yesu, naona mamlaka ya jina lake, naona uwezo wake. Hey! Naona uwezo wa jina lake. Nasema kwa jina la Yesu, toka huko, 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 toka huko. Piga kelele.
Njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu, ufahamu njoo, ufahamu njoo, kwa damu ya Yesu.
Njoo, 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 njoo,
Kwenye mashimo, toka kwenye mashimo, toka kwenye mashimo, njoo, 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 toka kwenye mapango, toka walikokuweka, njoo, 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 kwa damu ya Yesu, toka walikokushika, toka walikokuweka, njoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo, toka huko walikokuweka, toka walikokuweka, kwenye vizuizi, kwenye vizuizi, toka huko kwa damu ya Yesu.
njoo, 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 Haya, toka, njoo, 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 njoo. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vikwazo, kila vizuizi walivyoviweka, wanaachiwa sasa, wanaachiwa sasa, wanaachiwa sasa, wanaachiwa sasa kwa damu ya Yesu, wanaachiwa, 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 wanaachiwa kwa damu ya Yesu, wanaachiwa.
Njoo, njoo, toka leo, hilo gereza likutapike, toka, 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 toka,
Walioko kwenye miti mirefu wanaachiwa kwa damu ya Yesu. Naachilia tetemeko, naachilia tetemeko la Bwana, naachilia tetemeko la Bwana. Kila aliyekamatwa, kila aliyeshikwa, aachiwe sasa, aachiwe, aachiwe, aachiwe kwa damu ya Yesu.
Hiyo kamba, hizo kamba, hizo nira, hilo kongwa na kata, toka, kila shimo liachie, shimo liachie, kila shimo liachie, kila liachie.
Kila kamba zilizofunga Yeremia atolewe kwenye shimo kabla hajafa. Ni saa ya kutolewa kwenye kila shimo, ni saa ya kutoka kwenye kila shimo, ni saa ya kutoka kwenye kila gereza.
Kwa nini ache?
Watoto wangu watafilisika.
Watoto wako watafilisika. Kwa nini watafilisika? Nakuuliza, kwa nini watafilisika? Kwa nini watafilisika? Mwambie mwenzako hatutakuacha.